Rais wa Marekani Donald Trump amemaliza ziara yake katika nchi ya China na hivi tunavyozungumza yupo angani kurudi katika nchi yake ya Marekani. Sasa Official Zungu underscore inabidi kuambie mambo makubwa ambayo yamejiri na uchambuzi kwamba nini mustakabali wa ziara hii na ni kipi hasa ambacho kimejiri. Kwanza kabisa fahamu Donald Trump amefanikiwa kumshawishi rais wa China Xi Jinping, ambapo sasa China pia itakuwa ikinunua mafuta ya Marekani, na hii maana yake bado Trump anajaribu kutaka kuipunguzia nguvu Iran kwa sababu China ni mnunuzi mkuu wa mafuta ya Iran, lakini ameenda kupeleka dili lingine kwamba unaweza ukanunua pia mafuta kutoka Marekani ili kujaribu kupunguza utegemezi wa China kwa Iran, lakini kujaribu pia kuinyima Iran mapato. Hilo ni swala kubwa ambalo limejiri kwamba China na Marekani watafanya biashara ya mafuta na China atanunua mafuta kutoka katika nchi ya Marekani. Hilo ni swala kwanza ambalo limejiri katika ziara ya Donald Trump na Rais Xi Jinping. Lakini jambo la pili ni swala la kisiwa cha Taiwan, ambapo Xi Jinping alimwambia wazi kabisa Rais Donald Trump kwamba ili swala lisiposhughulikiwa kwa busara linaweza likasababisha ugomvi mkubwa sana na mzozo wa kijeshi baina ya China na Marekani. Kwa hiyo wote wamekubaliana kuliendea swala hili taratibu, ingawa hakuna majibu ya moja kwa moja kwamba wameamua vipi. Utakumbuka mara ya mwisho Marekani alimuuzia silaha Taiwan, China akalani sana, ilikuwa ni mwezi Disemba mwaka jana. Lakini China wana ile sera yao inayoitwa China moja, ambapo wanatambua Taiwan kama sehemu ya China, ingawa Marekani wenyewe hawaitambui Taiwan kama sehemu ya China na wanaitambua Taiwan kama taifa huru. Taiwan ni sehemu muhimu sana na kitovu cha teknolojia duniani. Wazee wa chip ama vipuri vingi vya teknolojia vinatoka katika nchi yao ya Taiwan. So China naamini kuna fursa pale na ni nchi yake, lakini Marekani amekuwa akiilinda siku zote kwa sababu ya faida kubwa, lakini pia kuna njia nyingine ya maji ya kimkakati ambayo itafunguliwa pale Taiwan. Ni nchi muhimu sana katika future ya dunia, teknolojia, lakini pia njia mpya ya maji ya usafirishaji. Jambo lingine ambalo hilo jambo limetuacha njia panda, kwa maana ya kwamba jambo la Taiwan yani limebaki kama lilivyo, kwamba Marekani ataendelea kumsupport wakati China anaamini Taiwan itarudi siku moja kuwa nchi yake. Kuhusu Hormuz wamekubaliana kwa maana ya kwamba kuendelea kumshawishi Iran afungue mlango bahari wa Hormuz, na nimeona leo kauli ambayo ameitoa waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, ambapo anasema mlango wa Hormuz upo wazi kwa nchi rafiki wakiwemo China, India na nchi nyingine ambazo Pakistan, nchi ambazo ni rafiki kwa Iran. Lakini pia ushawishi wa China kwa Iran kuweza kupunguza mzozo ambao unaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni ziara ya kibiashara zaidi, kwa maana ya kwamba Marekani ametazama fursa iliyopo China, China naye ametazama fursa iliyopo Marekani, ndio maana Trump alienda na ma CEO wakubwa akiwemo Tesla na makampuni mengine ya Kimarekani. Sasa Mchina atamsaliti Muiran, hatanunua mafuta kwake na badala yake atanunua mafuta ya Marekani. Ni swala la kujiuliza, lakini ni kitu ambacho ni kigumu kwa sababu kuna ishu pia ya Taiwan. Kwangu mimi umekuwa ni mkutano mzuri kwa kuonyesha kwamba dunia ni moja na kupunguza migogoro duniani hususan ya kibiashara. Lakini pili, kuna unafiki ndani yake kwa sababu bado Marekani hajakubali kumwachia China Taiwan na China hajakubali kama Taiwan ni taifa huru na wameachana hapo hapo. Lakini pia fursa ya kibiashara kwamba Mchina amekubali kununua mafuta ya Marekani. Je, ataacha kabisa kununua mafuta ya Iran? Atagawanya nusu kwa nusu ama atapunguza matumizi? Ni swala la kusubiri, lakini kiujumla imekuwa ziara kubwa sana yenye mafanikio makubwa na kuonyesha utulivu na ustaarabu wa dunia, hususan kipindi hiki ambapo dunia imekuwa ikikabiliwa na migogoro ya mara kwa mara ya mataifa makubwa, Urusi dhidi ya Marekani kupitia Ukraine, lakini pia Iran dhidi ya Marekani kupitia Israel, lakini pia China dhidi ya Marekani kupitia biashara. So tunashukuru kwa hiko kidogo, kwa maana ya kwamba imaanisha utulivu wa dunia bado upo pale ambapo mataifa makubwa yanaongea lugha moja, hususan Urusi, Marekani pamoja na China. Hapa ni Official Zungu na unasemaje? Chambue pamoja hapo chini.